Naam, habari yako mpenzi mtazamaji wa Peace TV Songea, karibu katika taarifa ambapo utakuwa nami mtangazaji wako Humphrey Morris nikiwa na kujuza taarifa mbalimbali. Lakini leo muda huu, siku hii ya Jumanne ya tarehe 3, nina taarifa kuhusu shambulizi lililotokea nchini Marekani, sehemu ya Las Vegas. Naam, naomba uwe pamoja nami ili niweze kupatia taarifa hii. Taarifa inasema mauaji Las Vegas, na haya ndio tunayofahamu kufikia sasa kuhusu shambulio hilo nchini Marekani. Mzee wa miaka 64 aliwafyatulia risasi watu waliokuwa wanahudhuria tamasha la muziki na kuwaua watu zaidi ya 58. Watu wengine 515 wanauguza majeraha. Mshambuliaji alijipiga risasi, polisi wanasema. Naam, baada ya kufanya tukio hilo mshambuliaji alipiga risasi. Kilitokea kitu gani? Watu takriban 22,000 walikuwa wanahudhuria tamasha la muziki wa country usiku wa Jumapili katika eneo la wazi karibu na uwanja mdogo wa ndege wa Las Vegas. Mlio wa kwanza wa risasi ulisikika mwendo wa saa 4 usiku saa za Las Vegas, saa 5 kamili GMT. Mshambuliaji aliwafyatulia risasi watu kutoka ghorofa ya 32 katika hoteli ya Mandalay Bay na baadaye akajiua kwa kujipiga risasi. Taarifa za awali zilikuwa zimesema kuwa aliuawa na polisi, lakini sio kweli, alijiua mwenyewe baada ya kufanya tukio hilo. Walioshuhudia wanasema mamia ya risasi zilifyatuliwa na kwamba walisikia milio ya bunduki za rasharasha. KuliZbuka mtafaruku na watu walikimbia huku na kule uwanjani wakijaribu kujificha. Polisi wanasema kwamba taarifa kuwa kulikuwa na ufyatuaji wa risasi katika maeneo mengine ya uwanja wa ndege wa Las Vegas zilikuwa za uongo. Polisi wamesema wanaamini Stephen Paddock mwenye umri wa miaka 64 ndiye aliyehusika. Hata hivyo, hawajasema chochote kuhusu nia ya mauaji hayo. Mkuu wa polisi Joe Lombardo amesema maafisa wa polisi walipata hadi bunduki 10 katika chumba chake. Afisa wa polisi hapa alikuwa anasema hatujapata maelezo yoyote baada ya uchunguzi au maelezo kumhusu mhusika ambayo ni ya kukera au kudokeza angetekeleza uhalifu. Lombardo amesema jambo pekee tunaloweza kusema ni kwamba alitajwa katika kisa kimoja miaka michache iliyopita na kisa hicho kilishughulikiwa kama kisa cha kawaida katika mfumo wetu wa mahakama. Maafisa wanaamini amekuwa hotelini humo tangu tarehe 28 Septemba. Kaka yake Eric Paddock ameambia Reuters kwamba hakuna habari zozote kuhusu nia. Tumegutuka sana, tumeshangazwa sana na tunatuma rambirambi zetu kwa jamaa za waathiriwa. Kundi linalojiita Islamic State yani IS limedai kuhusika lakini halijatoa ithibati yoyote. Mshambuliaji huyo wa Las Vegas alisilimu miezi michache iliyopita, kundi la IS limesema kupitia taarifa. Kumetolewa wito wa kutafutwa kwa mhusika mwingine kwa jina la Marilou Danley mwenye umri wa miaka 62 ambaye maafisa wanasema alikuwa anasafiri na mshambuliaji kabla ya kisa hicho kutokea. Mwanamke huyo anaaminika kuwa alikuwa amesafiri nje ya Marekani. Je, ni watu wangapi wameuawa? Waliofariki wamefika zaidi ya 58 kwa mujibu wa polisi. Watu 515 wamepelekwa hospitalini wakiwa na majeraha. Watu 14 wanaaminika kuwa katika hali ya mahututi kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters. Katika kituo cha wanahabari White House, Rais Donald Trump amesema mauaji hayo ni kitendo cha uovu. Amewapongeza pia polisi wa Las Vegas kwa kuzuia mauaji zaidi, akisema walichukua hatua upesi sana. Awali rais huyo aliandika kwenye Twitter kuhusu shambulio hilo. Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, naomba ukae nasi ili uweze kupata taarifa zingine katika siku ya leo.